Huyo Nabii Musa alikuwa akizungumza na Allah, hajasikia kauli kama hizo. Nabii Musa alayhi salam alimuuliza Allah na akamjibu, ambia ya Rabbi, nimekuta mimi umenipa katika maelezo unayoeleza na maelekezo kwamba wewe ni mweza wa kila jambo, na kwenye Qur'ani imesema inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Mbona huku kila kitu unasema kwamba wewe ni mweza? Je, lipo ambalo huliwezi? Mwenyezi Mungu mbona alikiri akasema lipo lilokuwa siliwezi, pamoja na kwamba kila jambo mimi ni mweza. Nabii Musa alayhi salam akataka kujua, Nabii Musa, je, ni lipi hilo? Akamwambia kumuumba mja halafu nisimpe riziki yake, hilo jambo siliwezi. Haya, mbona tunababatika sie maisha magumu, ajira hakuna, na huyu ametoa ajira anasema siwezi kumuumba mja halafu nisimpe riziki yake. Kosa la nani? Ni letu, sio la muumbaji. Tumekosea, tunatakiwa tufate kwa mujibu wa maelekezo, turejee tuone kama Mwenyezi Mungu hatotuneemesha hata kama tutakuwa watu bilioni 10 hapa Zanzibar, na wote watapata ajira na maisha yatakuwa mazuri. Tunasingizia kizazi. Mwenyezi Mungu anasemaje? Wala taktulu auladakum khashyata imlaq, msiwaue watoto wenu kwa kuogopa masikini. Mwenyewe yupo tajiri Allah.